Nyange, Msango, mbona nipo hapa?
Ooh, Bibi Titi, Bibi Titi, Bibi Titi.
Mdogo, tulia, kwani kwa sasa uko sawa.
Kuna nini kinaendelea? Mbona mimi sielewi?
Ba mdogo, nimekwambia kwa sasa uko sawa, na haya yote yanatokea kwa sababu ya Bibi Titi. Hautaki kumwelewa kabisa Bibi Titi, ndio maana akafanya hivi.
Bibi Titi? Mbona simkumbuki Bibi Titi?
Kwa sasa bado hauko sawa, hauwezi kuelewa, ila tufike nyumbani tutakuelekeza zaidi, na utamkumbuka Bibi Titi na utajua nini umemkosea.
Simkumbuke Bibi Titi wakati nyie nawakumbuka.
Ba mdogo, Twende tukaongelee nyumbani.
Sawa.
Nuru imepotea mbele naoni, giza ona tunateseka, tunanyanyasika, yote kwa sababu yako.
Vipi mama watoto?
Abe mume wangu.
Unajua kuna jambo linanichanganya sana kwenye kichwa changu. Kadiri ninavyozidi kukaa nilitafutie uchunguzi, tunaona kuwa nazidi kuchanganyikiwa. Hivi sasa unajua unakwenda mwezi wa 4. Hili tatizo bado sijajua limetokana na nini.
Lakini mume wangu mwenyewe naumia kuwa kwenye hii hali. Naomba nawe unisaidie kwa haya matatizo ninayopitia.
Mimi unanichanganya. Au wewe kuna mtu umekwaruzana naye hapa kijijini?
Hapana.
Isije kuwa umekwaruzana na mtu hapa alafu anakupelekea kwamba mnaanza kunyanya sana na wengine tunakosa utamu kwa sababu ya mambo yenu ya kipumbavu. Nyinyi wanawake mna mambo ya kipumbavu. Kama kuna mtu umekwaruzana naye kwamba inapelekea mpaka mimi nashindwa kufanya mambo yangu mndani, bora nielekeze kwamba nijue nafanyaje. Na muendea Mwanza ama naenda kumuomba msamaha. Wewe unashindwa kuniambia.
Dada Nyange.
Msango, umenishtua. Vipi?
Unaenda wapi?
Naenda kisimani kuchota maji.
Unaenda kisimani ukiwa umebeba kiumbe cha ajabu kwenye mtungi?
Kiumbe?
Weka mtungi chini. Dada Nyange, chukua mtungi wako na uende.
Hapana, naogopa.
Usiwe na wasiwasi, chukua mtungi nenda.
Ona tunateseka, tunanyanyasika, yote kwa sababu yako. Bibi Titi.
Sasa mume wangu ukisema hivyo unakuwa unanionea. Mimi mwenyewe nikajua ndio msaada wangu. Leo hii unakuja unanishtumu mimi. Kwa mimi ndio mkimbilio la wapi?
Sio na kushutumu au kwamba wewe ulikuwa una upendi tu unapenda kukua hivyo, lakini mimi najua ni matatizo yenu wanawake. Uenda kuta kuna mtu umekwaruzana naye au usije kuwa Bibi Titi, maana yule bibi anogi. Isije kuwa umemkwaza Bibi Titi ikapelekea sasa anakupiga mvua muda wote.
Mwezi wa 4 mvua inanyesha.
Hapana, hata Bibi Titi pia sijagombana naye.
Sasa tatizo linatokea wapi?
Sasa mume wangu ukisema hivyo unakuwa unanionea. Mume wangu, malumbano yote hayasaidii kitu, isipokuwa tu wewe na mimi tuambatane na kunisaidia na kujua tunafanyaje. Tunapogombana tunafaidisha nani?
Sio kwamba tunafaidisha nani. Mimi nachanganyikiwa kwa sababu huwezi kufanya mambo yote, yani maendeleo yote hayawezi kuenda kwa sababu ukiwa unakosa jambo la msingi. Na sisi Wasukuma tunavotoka kwetu huko tunapewaga dawa kwamba ukisha kuwa kwenye jambo la msingi unakaza kweli kweli. Sasa wewe unakosa jambo la msingi unafikiri kwamba nitaweza kufanya jambo lolote? Najikuta kama na mimi ni demu.
Dada Nyange. Dada Nyange.
Be.
Vipi dada yangu, ulivyoondoka tofauti na ulivyorudi. Ulivyoondoka ulikuwa sawa kabisa. Nashangaa sasa hivi umerudi, yani unaonekana kabisa mtu ambaye hayupo sawa. Shida nini dadangu?
Yaani kaka, huwezi kuamini. Nilivyokuwa naenda kisimani nimekutana na kitu cha ajabu. Siamini macho yangu.
Kitu cha ajabu?
Ndiyo.
Kitu cha ajabu kipoje?
Nilivyokuwa naenda kisimani, njiani nimekutana na Msango. Akaniuliza, dada unaenda wapi? Nikamwambia naenda kisimani kuchota maji. Kisimani kuchota maji na kiumbe mkubwa kama huyo. Nikashangaa kiumbe gani? Akasema weka mtungi chini. Nimeweka mtungi chini. Kamtoa bonge la nyoka kwenye mtungi wangu.
Nyoka?
Ndiyo.
Yaani nyoka ametoka kwenye mtungi?
Mimi mwenyewe nashangaa kaingiaje kwenye mtungi wangu. Yaani niliogopa sana.
Ah. Pole sana dadangu kama hayo amekukuta.
Nimeshapoa. Lakini hata sielewi nini kinaendelea. Yaani mpaka mwenyewe nachoka kabisa.
Mungu tusaidie na sisi turumie.
Kwa hiyo ina maana bado anaendelea kutufuatilia. Ipo siku haya yote yataisha.
Cha kufanya mama watoto hapa, mimi nilichogundua ni kwamba hili jambo lisije likanifikia hapa. Sasa naona liko hapa, lisije likafika kichwani. Mimi nitaenda kwanza kwa wazee wangu nikawashirikishe, halafu akinipa majibu ndio nitajua nafanyaje. Kwamba huyu aliyekusababishia, najua tu ni mtu kama aliyekusababishia hili jambo, kama yupo hapa nitajua mimi namsafiria naenda Mwanza ama nitaenda kumuomba msamaha, nitafanyaje? Mimi ndo nitajua. Haiwezekani mwezi wa 4 mimi nikose kuruka wewe.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Haya, ubaki hapa, sio unasurura surura. Anda mambo alafu nimeanza kuona mchicha wangu huu nimetoka nao Mwanza, nataka mbegu ichanue niende nikamwage kule kwenye kitaro changu. Sasa watoto wanapoanza kumengenya mengenya huu, tutakuja tugombane kweli. Na hivi nakosa utamu na huu mchicha ukija kuharibika hatuelewani mtani. Hii.
Haya mume wangu.
Kwa makini.
Sawa.
Karibuni sana wanangu. Nijisikie kama mpo nyumbani.
Asante shangazi.
Asante kwa kuja kunitembelea. Ila na mengi ya kuongea na nyinyi. Nilikuwa na hamu sana kukutana na nyinyi ili tuongee. Wakina Kulwa wanangu, natumaini mtanielewa hichi ninachoongea. Baba yenu mdogo mmeshamrudisha. Kafika salama na yuko safi kabisa. Kwa hiyo nachowaomba, Haya mambo ya hapa kijijini naomba muachane nayo. Mmeshamrudisha baba yenu mdogo. Kuwasaidia wanakijiji itapelekea nyinyi Bibi Titi awachukie na muanze vita na Bibi Titi. Na hatopenda kabisa kuona nyinyi mnaharibu mambo yake. Kwa hiyo maisha yenu yatakuwa hatarini, naomba muachane nayo, sawa?
Shangazi, kwa uwezo wetu tuliopewa na kuwasaidia watu wasiojiweza na watu hao wanaoteswa na Bibi Titi. Shangazi, kwa uwezo wetu Bibi Titi hawezi kutufanya kitu chochote kile, na usiwe na wasiwasi kwa hiyo.
Sawa, mimi nimewaelewa, ila kumbukeni mchawi huwa hachoki. Sawa, nyinyi mna nguvu kumzidi yeye, lakini wao nao wapo wengi na nyinyi mpo wawili tu. Mchawi hachoki wanangu, ataendelea kuwafuatilia kama nyinyi mnavyoharibu mambo yake. Naombeni muwe makini sana, sawa?
Sawa. Mimi nikuahidi kitu shangazi, Bibi Titi hawezi kuingilia familia yetu, na sisi tuko radhi tuumie, tuhangaike kwa ajili ya watu wasiojiweza na ambao watu wanawatesa. Kwa hilo ondoa wasiwasi kabisa.
Sawa, mimi nimewaelewa. Kuweni makini wanangu.
Sasa shangazi, kwa si tuone.
Haya, karibuni, mihogo ndo nachemsha.
Sisi tushakula.
Dakaunti. Abe. Twendeni mtoni leo.
Mimi sijisikii kwenda mtoni.
Na kweli nilisikia jana mvua imenyesha. Yaani huko mtoni kumechafuka, maji vinginevyo hakuna.
Nyie kama mnaenda nendeni tu. Na maji yamekuwa mengi mtoni. We, mwenzenu baba mpya anautaka.
Mshaanza tena.
Sio kuanza. Unajua kuogelea?
Ndio najua.
Maji yako yamezidi sana ya mapaja ya nanili ya kisigino.
Ah, wote wana Nyie kama hamna kazi tukogeni kisimani turudi nyumbani.
Twende leo tukaone. Mimi nitawasindikiza. Kwanza wewe una majukumu, una mtoto, una eh? Nenda.
Bibi yangu si ananitegemea jamani.
Kumbe unajua unategemea sana utakwenda kuoga mtoni. Nenda mama.
Jamani, kwema hapo?
Ng'itu wangu umerudi. Ng'itu umerudi. Ng'itu mimi Malembo. Mimi sijabadilika chochote Ng'itu. Mimi sijabadilika chochote Ng'itu wangu. Jibu hata kunikumbuka hata kidogo. Ng'itu, jibu hata kunikumbuka hata kidogo babangu. Mimi Malembo wako. Sijabadilika chochote. Ng'itu. Ng'itu nakuomba unikumbuke hata kidogo basi. Nakuomba, mimi ni Malembo wako yule yule, sijabadilika chochote Ng'itu, nakuomba. Nakuomba babangu, mimi Malembo wako, nakuomba. Sijabadilika chochote mbona? Ng'itu, nakuomba, mimi nakuomba nikumbuke hata kidogo tu. Mimi ni Malembo wako, sijabadilika chochote. Nakuomba Ng'itu. Ng'itu nakuomba. Ng'itu usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo Ng'itu. Ng'itu mimi Malembo wako, Ng'itu mimi Malembo wako. Ng'itu. Ng'itu. Ng'itu mimi Malembo wako. Jaribu kunikumbuka hata kidogo tu basi.
Mungu tusaidie na sisi turumie. Bibi Titi, nuru imepotea mbele naoni kiza.
Bititi, Bititi.
Abe. Wewe vipi? Ulikotoka huko umefukuzwa?
Nimemwona mjukuu wako kule kisimani. Na yule jamaa tuliomuua tuliomweka kizukule.
Ina maana Ng'itu amerudi? Aha. Naona kuna mahali tulikosea. Sasa nashukuru kwa kunipa taarifa hizi. Nataka utoke hapo kamweleze moto.
Sawa Bititi. Ila nimeogopa sana nilivyomuona.
Wewe usiogope, mimi nipo. Usijali kwa chochote.
Sawa Bititi, mimi naenda.
Nataka tufanye jambo. Huyu mtoto naona anataka kunijia juu sana. Nataka nipambane naye mpaka mwisho. Atanisoma mimi.
Bibi Titi, nuru imepotea mbele naoni, kiza ona tunateseka, tunanyanyasika, yote kwa sababu yako.